Mwana Sawasawa Digital, unajua kuna story ambayo pia iliweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimhusisha mwanamke mmoja ambaye alikuwa yeye ni mwanamke ambaye ni wa nchini Kenya au tunaweza kusema makazi yake, lakini pia kuzaliwa aliweza kuzaliwa katika nchi ya Kenya, lakini harakati zake nyingi sana alikuwa anaweza kuzifanyia huko Vietnam na akaweza kupata msala bwana wa kuweza kukamatwa kwa kosa la kuweza kusafirisha madawa ya kulevya, na hukumu yake ilikuwa imesha kuambiwa kwamba ni ataweza kuhukumiwa kifo kwenye nchi ya watu. Imagine mtu anatokea Kenya and then ameenda kujitafuta tu katika harakati za maisha huko Vietnam, so akapata na kesi hiyo na ikaweza kusomwa kabisa kwamba kesi ambayo inamhukumu ni kusafirisha madawa ya kulevya, hivyo itabidi aweze kuhukumiwa kifungo cha kuweza kuuawa kabisa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo pia kesi zimekuwa zikiwasumbua sana watu wengi ni kama hizo. Ukienda katika nchi za watu pia ukiweza kufanya matukio yoyote yale, hata katika nchi yako husika, kesi kama hizi zimekuwa ni kama kesi za jinai ambazo pia zimekuwa zina impact kubwa sana na matokeo makubwa sana katika jamii. So kesi yake imeweza kuahirishwa na kwenye swala zima la kuweza kunyongwa design fulani kama ameweza kutupilia mbali. Sasa mwanamke huyo pia ni Mkenya ambaye ana umri wa miaka 37, aliweza kuhukumiwa kifo nchini Vietnam kwa kosa la kuweza kusafirisha dawa za kulevya. Ameweza kuepushwa na adhabu ya kifo mara baada ya kuweza kushinda rufaa yake, kwa sababu alikwisha kukata rufaa. So siku ya leo Alhamisi pia mahakama ya juu ya Vietnam imeweza kubadilisha hukumu yake kuwa kifungo cha maisha jela, jambo ambalo pia limewapa matumaini jamaa zake. Sasa ana nafasi ya kuweza kuomba msamaha kwa rais wa Vietnam, jambo ambalo pia linaweza kumpa nafasi ya kuweza kurudi nyumbani siku moja, ingawa hakuna uhakika. Unajua siku zote kifungo cha maisha na kifungo cha kunyongwa ni vifungo viwili tofauti ambavyo pia kuna namna vinaweza vikawa sawa, kuna namna haviko sawa. Viko sawa kwa namna gani? Ukiweza kuhukumiwa kifo wewe, manake unanyongwa, unakufa, basi inakuwa imeisha hiyo. Lakini ukifungwa kifungo cha maisha, manake wewe utaishi huko mpaka kufa kwako, kwamba hautaweza kuja kutoka nje, kwa sababu kwa inakuwa haina utofauti sana. Lakini sasa utofauti wake upo kwa namna gani? Kifungo cha maisha ni kwamba unakuwa unaishi tu huko gerezani, gerezani, gerezani. Siku labda rais akija kutoa misamaha ile, na wewe unaweza ukawa ni moja kati ya watu ambao pia wanaweza wakasamehewa. Sasa huo msamaha hadi ukaje kutoka, unakuta umeshakaa kule zaidi ya miaka 30, wengine wanakaa miaka 50, 70, mpaka watu miaka 100, wengine wanakaa huko jela na kuweza kufariki na kufa huko huko. So kwa binti huyu mwenye umri wa miaka 37 ameweza kuondolewa katika adhabu ile ya kifungo cha kuweza kunyongwa na sasa ameweza kuhukumiwa kifungo cha maisha katika jela huko Vietnam. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho kimeendelea kutokea? So rufaa yake pia imeweza kumsaidia na ameweza kuwekewa kifungo cha maisha jela. Unafikiri rais wa Vietnam pia ataweza kuwasamehe au katika ile misamaha ambayo imekuwa ikitoka kwa marais ataweza na yeye kuweza kuwa ni moja kati ya watu ambao pia wataweza kunusurika? Drop comment yako hapo na maoni yako yatakometisha kinoma noma. Chao.